Mtakumbuka kwamba hivi karibuni bungeni kulikuwa na kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani kuhusiana na kubadilisha ratiba ili mabasi yasilale njiani kwenye baadhi ya maeneo. Nafahamu mabasi yanayosafiri kwenda Katavi kutoka Dar es Salaam, kwenda Kigoma kutoka Dar es Salaam ulazimika kulala njiani. Kwa mfano ya Kigoma yanalala Kaliua, ya Katavi yanalala Sikonge. Tulianza majaribio mwezi wa pili wa kwanza wa kubadilisha muda wa safari. Mabasi yana safari saa 11 alfajiri. Kwa yale ambayo yanakwenda Katavi yakifika Sikonge kabla saa 3 yanaruhusiwa kuvuka mpaka Katavi usiku huo anafika. Lakini ilikuwa ni baada ya kubadilisha huo muda wa safari. Kwa hiyo tukawa tunadhani pia tuendelee na maboresho hayo hayo. Mabasi yaweze kuanza hata saa 10 usiku au saa 9, tuone kama hata ya Kigoma anaweza kavuka kwenda hadi Kigoma baada ya kulala Kaliua Tabora. Kwa hiyo hilo pia tunataka tuwafahamishe wadau wetu kwamba wale ambao watakuwa na uhitaji wa kuomba ratiba ya kuanza safari saa 10 au saa 9 usiku na tukaweza kuja kuomba, lakini lengo hasa ni kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wanashindwa kufanya safari yao ikamilike sababu ya changamoto za kiusalama, lakini na wengine ambao wanapenda na wakaribisha pia. Lakini masharti ya msingi kwenye hili nalo labda niyaseme ni kwamba lazima madereva wao wawe wamethibitishwa na mamlaka, kwa maana kuwasajili. Lakini hapo tunakwenda mbali zaidi, tunawasajili mpaka kwenye mfumo wa VTS ambako watapewa kifaa inaitwa i-button, ili anapoingia kwenye gari namtambua kwamba aloingia sasa hivi ni fulani. Hata wanapopokezana njiani kubadilishana, tutajua kwamba dereva fulani ndiye alikuwa anaendesha gari, lakini sasa kapumzika, kaingia dereva mwingine. Kwa hiyo pia ni sharti moja la msingi ambalo tunataka pia nao walizingatie. Na wale ambao watakuwa tayari, kwa maana wamiliki wa mabasi kwa ratiba hizo, tutakuwa tayari kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 5 kuwapatia ratiba hizo mbadala, badala ya kusubiri saa 12 au 11 ambao tumeanza sasa hivi. Na kimsingi imefanya vizuri kama nilivyosema kwenye upande wa kwenda Katavi, wakiwahi kufika pale Sikonge wanaweza kuendelea safari. Kwa hiyo nadhani majaribio ambayo tumeyafanya yamekuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo tutaendelea hiyo taratibu kuangalia maeneo mengine ili mwisho wa siku wananchi waweze kufanya safari zao zikamilike badala ya kulala njiani.
Jumla ya madereva 20,944 wamehakikiwa leseni zao, ambao ni sawasawa na 2% ya madereva wote wa Tanzania nzima wenye leseni daraja C na E. Kwenye database yetu tuna zaidi ya madereva milioni 2 ambao wanamiliki leseni daraja C na E. Sasa wamekuja tu madereva 20,000 kwa hiari yao. Kwa bado tunafungua dirisha waendelee kuja kuanzia tarehe ya kesho na kuendelea mpaka hapo ambao tutatangaza tena tarehe ya mwisho. Sasa kati ya madereva 20,944 wamekuja kwa hiari yao, ambao wamekuja kwa hiari yao, leseni 17,726 tumeona kwamba zina sifa na zimepata uthibitisho kwamba madereva hao walipitia shule halali, wakapita mafunzo ya kusomea udereva wa kuendesha magari ya abiria, mabasi na kuendesha malori ya mizigo, malori makubwa. Madereva 17,726 tuliona kwamba kwa hiari yao wamekuja kukaguliwa na wenyewe wanazo sifa. Lakini madereva 3,214 waliokuja kwa hiari yao tumeona kwamba leseni zao hazina sifa ya kuwa na madaraja C na E, kuendesha mabasi na malori. Hivyo baadhi yao wameshushiwa madaraja kwamba warudi kwenye madaraja ya msingi, na wengine ambao tumebaini leseni zao Zilipatikana isivyo halali, tumewataka wakazisomee leseni hizo na tutakuja tuwataini upya, na wakifaulu tutawarudishia madaraja yao. Kwa ndugu wanahabari, niseme kwamba lengo la zoezi hili sio kuwakomoa madereva kwamba tunataka kuwazuia wasiendelee na kazi yao. Tunataka kuona kwamba kila dereva anaendesha gari kulingana na ujuzi ambao anatakiwa awe nao, lakini vile vile na wakuu wa vyuo ambao wanatoa mafunzo ya dereva, hatukagui shule zao kwa nia ya kuwakomoa. Tuko hapa kuona kwamba wanaendesha shule zao kwa kuzingatia vigezo, sifa na taaluma ya udereva. Kwa nitoe wito wale madereva ambao wanamiliki leseni daraja C na E ambao wanaendesha mabasi na malori makubwa waendelee kufika katika ofisi za wakuu wa usalama barabarani wahakikiwe kwa hiari yao. Zoezi hilo lilikuwa linaisha leo, lakini hatujafunga milango, waendelee kwenda kule, na tarehe ya mwisho tutatangazia tena baada ya kufanya mawasiliano na mamlaka zingine. Na wale wakuu wa vyuo ambao vyuo vyao vya udereva vimefungiwa waendelee kutekeleza yale mapungufu, kuiondoa yale mapungufu ambayo tumeelekeza. Kama yeye yuko kwenye fremu ya duka atafute madarasa, na kama ni darasa liwe na vipimo vinavyotakiwa, na tumewambia darasa hilo liwe na urefu wa mita 8 pamoja na urefu wa mita 5, ambao tunapata square mita 40 kwa kila darasa, na atakiwa madarasa mawili. Lakini vile vile wawe na magari ambayo ni mazima, ambayo vile vile yako na pedo ya upande wa kushoto kwa yule mkufunzi na pedal ya upande wa kulia kwa huyu mwanafunzi. Lazima wawe na vitu kama hivyo, na mitaala ambayo imepitishwa na Wizara ya Ujenzi pamoja na alama za SADC lazima wawe nazo. Umesikia hapa mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri ardhini anasema kwamba madereva wanasajiliwa kwa sababu tumeungana sasa nchi za SADC, kwa hata alama za barabarani tunazotumia pia za SADC ziko included, tumeziunganisha humo humo. Kwa wamiliki wa vyuo pia lazima wahakikishe kwamba wanazo alama za barabarani za jumuiya hii ya kusini ya maendeleo ya kusini mwa Afrika wanakuwa nazo. Na baadhi ya vigezo, wengine wanaendesha biashara ya udereva bila kuwa na leseni, wakakate leseni zao, baadaye tutakuja tuwafungulie. Sasa baada ya kusema hayo machache, nirudie kusema tena kwamba mazoezi hayo tunaendesha kwa nia nzuri kabisa, ili ile azma yetu ambayo tulizindua katika wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kwamba Tanzania bila ajali inawezekana, kila mtu atimize wajibu wake. Wakuu wa vyuo watimize wajibu wao, watu wa leseni watimize wajibu wao, sisi wasimamizi wa sheria tutimize wajibu wetu, dereva barabarani na mwenyewe atimize wajibu wake, mtembea kwa miguu akitimiza wajibu wake. Bila shaka Tanzania bila ajali inawezekana.